Unakaribishwa kutazama 1WILI TV. Asante.
Tumerejea tena tuweze kuendelea pale tulipoishia. Tuliishia baada ya kuingizwa udini. Hebu tuendelee kusikiliza. Nini kiliendelea baada ya udini hapo?
Baada ya kuingizwa dini nikawa nimeona watu ambao kiukweli walikuwa wanaumwa, ni watoto wadogo wanaumwa, lakini naona nawaonea huruma kwa sababu kwanza mimi nilikuwa mkubwa, afu kuna watoto mwele miaka 3 mingapi mingapi, Wadogo wadogo sana.
Wadogo wadogo.
Basi kuna mama mmoja alikuwa na mapacha wawili, alikuwa ni mama alikuwa na mapacha wawili, watoto wake wote wawili wamewazaa wakiwa na kansa ya macho. Mmoja alikuwa anaumwa jicho moja, mmoja alikuwa anaumwa yote mawili.
Kwa baada ya kuingia mle kuna vitu tena ukaanza kuviona.
Yaani nikaona kabisa ni vitu vipya,
Ukaanza kupata kidogo ahueni, si ndio?
Nikawa najisikia kama vile mimi kiukweli ni mzima mzima. Basi baada ya muda daktari akawa amekuja, Daktari mama yule yule aliyenitibu akawa amekuja.
Akaja. Wa kwanza aliyekwambia jicho limepasuka.
Akaniambia hii jicho, akanikuta. Alivyonikuta pale nilikuwa natumia tishu, nilikuwa na tishu. Nikawa najifuta Machozi, nilikuwa natoka, nikawa najifuta machozi.
Machozi.
Sasa nilipokuwa pale najifuta machozi, mama akaniona akaniambia, wewe acha, acha kabisa. Jicho lako liko ukingoni, linataka hadi kuoza hilo jicho. Unataka lioze. Unalifuta futa na jicho unataka lioze. Acha kulishikashika hilo jicho. Acha kabisa. Yaani hapo muda si mrefu litaoza hilo jicho, utatoa usaha, sijui utafanyaje. Yaani kama vile akawa ananiambia maneno ambayo yani yananitisha. Sasa nilikuwa nimeshapata afadhali kwa sababu naona wale watoto wengine wanaumwa zaidi yangu, lakini sasa nikaa nimejihisi tena nimerudi kule kule.
Akakuamshia tena. Maumivu yakarudi.
Alikuwa ame
Ganzi ilichukua muda gani? Muda wote huo bado unahisi ganzi ama bado?
Yani nilivyokuwa nikisikia maumivu yakianza yanaanza kweli, na akiisha kabisa naisikia ganzi, yani kama vile sina kabisa kitu.
Yanapotea. Yani maumivu ulishayazoea sasa. Sawa.
Sasa.
Baada ya kufika pale vitisho vingi ikawaje?
Basi akaniambia kwamba kesho asubuhi tutakufanyia operation, tutalitoa hilo jicho.
Uko pale pale.
Tukilitoa hilo jicho usijali kabisa, utakuwa vizuri. Tukilitoa jicho lako tutakushona hizo kope. Akaniambia tena, yani tukishakutoa hilo jicho kope zako lazima tutazishona ili jicho likae vizuri. Sawa? Nikamwambia sawa. Nikaogopa zaidi. Alikuwa pale dada yangu na kakaangu akasema hii ni nyingine Mariamu. Basi kaka kama amempigia baba akasema kwamba anatakiwa kufanyia operation kesho asubuhi, na amesema tutoe pesa. Operation nilikuwa nakumbuka waliniambia ni 350,000.
Kwenye jicho.
Jicho langu analitoa afu ananitolesha na hela. Basi baada ya muda kaka akaongea na baba. Babangu ni mtu ambaye unaweza ukaongea naye asikupe majibu. Yaani akaa ameongea na kaka, baba akamwambia kaka kwamba sawa. Akamwambia tu sawa. Mariamu anaendeleaje? Akasema vizuri. Baba akasema aongee na mimi. Baba akaongea na mimi akaniambia, wewe binti yangu waga una imani sana. Kwa hiyo imani ulionayo kaa nayo hivyo hivyo. Kiukweli baba alivyoniambia maneno alinitia nguvu. Baada ya muda nilikuwa nimeelekea sasa jioni, basi mama mkubwa wangu akanipigia simu akaniambia, akaniombea, akaniambia fumba macho tuombe. Nikafumba macho, mama mkubwa akaniombea, akaniombea ombi zuri ambalo lilinipatia nguvu. Akaniambia, Mariamu, hizo ni ila tu za Ibilisi, ni shetani tu anataka akutoe jicho lako ili ubakie kipofu, lakini Mungu atakutetea.
Mungu atakutetea.
Mama mkubwa wangu akanipa nguvu.
Sawa.
Nikasema kabisa moyo, yani moyo ukarudi kabisa, japokuwa nauma lakini moyo ukarudi.
Kwa katika faraja zote hasa mtu anapotumia Mungu, huwa alikuwa unasikia faraja.
Yaani nilikuwa nasikia faraja kwa sababu nilikuwa bado na imani kwa Mungu. Nilikuwa ni mtu wa maombi ambaye nilikuwa naomba sana, na mtu yote akisema, yani nilikuwa na imani, yani imani yangu ilikuwa ni kwamba nilikuwa na imani yangu kwamba hapa jicho halitoki, nitapona na operation sitofanyiwa. Wakati huo nimeambiwa saa 11 asubuhi nafanyia operation, lakini bado imani yangu ilikuwa ni ile ile kwamba hapa nitapona na operation sitofanyiwa. Basi ikawa imefika.
Lakini wewe ukuwa na ubishano pale unapokuwa ukielezwa, labda unasema sitaki nitoke jicho, ama kwa nini hamna namna nyingine. Unajua kuna ile mtu anaweza kana anajitetea, si ndio? Ya kwamba bana Wewe tunataka tukufanyie kitu fulani. Kwa sababu wewe ndiye mhusika, si lazima utaulizwa.
Kwa sababu
Lazima tu wewe unaonaje tu? Ah, mimi kwa kweli sipendi au sipendi. Ulikuwa una majibu gani?
Yaani hapo majibu yangu yalikuwa ni halitoki. Mpaka tulikuwa tumesha mpaka hapo niko Bugando tulikuwa na dada yangu tumeshakorofishana kabisa. Nilikuwa kwa sababu mama alinipigia simu akaniambia kwamba kaa utulie. Nikamwambia mama natoroka humu kwa sababu mimi kwa kweli akili yangu ni nyepesi. Yaani kupita pale getini nilikuwa naona ni kitu ambacho ni simple, napita natoweka nyumbani, narudi nyumbani. Kwa hiyo tayari tulikuwa tushagombana na dada yangu, nilikuwa nimeshamwambia jicho halitoki, hodini silazwi kwa sababu nilikuwa sijawahi ku experience kulala hodini. Kwa hiyo nikamwambia dada yangu, yaani mimi hodini sikai. Dada yangu akaniambia na utakaa. Nikamwambia mimi sitokaa. Basi tulikuwa tumegombana na dada yangu mpaka mwisho hapo mama mkubwa alivyonipigia akaniambia basi umheshimu dada yako. Nikamwambia sawa, lakini mimi msimamo wangu ulikuwa ni kwamba sitolewi jicho na mpaka tulikuwa tushagombana na dada yangu.
Sitaki. Na kwa hiyo kwa mtazamo yeye alikuwa akihitaji litoke.
Yaani dada yangu kwa sababu Yaani kiufupi nilivyokuwa najiona mimi, sio walivyokuwa naniona watu ambao wengine.
kwa maelezo ya madaktari.
Kwanza wengine walikuwa wanachukulia naumwa serious sana. Kwa mfano dada yangu, mama yangu, kaka yangu walikuwa wanaona kabisa yuko serious kwa sababu yaani walikuwa kabisa wanajua kabisa hapa anaumwa sana, lakini mimi mwenyewe mgonjwa nilikuwa naona kabisa hapa nitapona. Yaani nilikuwa na imani
maono ya mle ndani.
Nilikuwa nimeshapata kabisa tumaini kwamba nitapona, lakini wenyewe walikuwa wanaona kabisa Mariamu anaumwa, ni mgonjwa, kwa anatakiwa atulie, atulize akili ili afanyiwe kinachotakiwa ili apone. Kwa hiyo dada yangu ananiambia usipofanyiwa hivyo hutopona, utakaa tu unahangaika hivyo milele. Nikamwambia unataka niwe chongo? Akaniambia wewe hata kama ukiwa chongo mradi umepona. Nikamwambia mimi sikai hodini. Kwa mpaka tunaingiza hodini tulikuwa tushakosana. Lakini yule kakaangu mkubwa yeye alikuwa ni mkimya sana. Alikuwa anasikiliza maelekezo kutoka kwa baba. Kwa baba alipomwambia sawa, tulikuwa tumekaa pale. Kakaangu alikuwa halali hodini, kwa kaka akawa ameondoka amerudi nyumbani.
Mkabaki na dada.
Tukawa tumebakia na dada. Sasa tumebakia na dada yangu.
Huo ni usiku.
Tumebakia na dada yangu
wa kwanza. Sawa.
Kwa mara ya kwanza nalala hodini.
Unalala hodini.
Kwanza sikulala. Sikulala kwa sababu kila ikifika usiku maumivu yalikuwa yanaongezeka sana. Kwa nilikuwa siwezi kulala. Yaani nikilala huku nitajigeuza tu. Kwa dada yangu ananiambia mbona utulii Mariamu, tulie ulale. Naambia ni jicho linaniuma, siwezi nikalala. Akaniambia njoo ulale, yani nimlalie yeye. Kwa hiyo nikawa yani najigeuza, kujigeuza tu najigeuza. Kwa hiyo siku nzima nilikuwa hivyo, kazi yangu ilikuwa ni kumuuliza tu imefika saa ngapi? Imefika saa ngapi? Ilipofika mida ya alfajiri akaja yule nesi. Akaniambia Mariamu yuko wapi? Nikasema niko hapa. Akanipatia vazi operation. Nikajua sasa hapa mambo yameiva. Akanipatia vazi operation, akanipatia na ni kama vile kisaa fulani hivi unavaa kwa ajili ya kutambulisha kwamba kutoka kule theater unakuwa hujitambui, kwa anaitwa mzazi wa Mariamu hivyo. Basi alivyonipatia pale vazi nikaliangalia sana, ilikuwa ni la blue. Nikamwambia dada, mimi silivai. Dada akaniambia tena usiseme ulivai, nenda kule ukavai. Nikamwambia mimi vazi sitoivaa. Akaniambia kama hutolivaa sijali unaumwa unafanyaje, mimi nakupiga. Sasa kupigwa, nikasema hapo ngoja tu niende nikavae kwanza, naumwa. Nikaenda nikavaa. Nilipomaliza kuvaa pale nikawa nasubiria saa 10 na ilikuwa saa 11. Saa 11 kuanzia saa 10 nilikuwa naomba sana. Yaani nilikuwa tangia niletewe ile vazi nilikuwa natetemeka afu naomba sana. Kama Mungu niepushie mbali hivi vitu, niepushie mbali. Basi nikawa nasema Mungu aniepushie mbali.
Sawa.
Baada ya muda basi saa 12 ilikuwa ni saa 12 nafikiria. Saa 12 tu ilipofika basi wale kakaangu akawa amekuja, ni kama vile muujiza. Akawa amerudi, amekuja, akatoka nyumbani, akawa amekuja. Basi dada yangu akawa ameniambia njoo ulale hapa, nikawa basi nalala nasumbuka nasumbuka kwa sababu ya maumivu, nikawa nasumbuka. Ilipofika ule muda basi nikawa nimelitoa lile vazi na akaniambia dada yangu niende kuvaa. Baada ya hapo nikaenda nikalivaa, nikawa nimerudi sasa. Nimerudi nikawa naomba, nasema ee Mungu, Yaani ule muda nilokuwa naudhania hutofika sasa umefika. Imani sasa ikaanza kupotea kwa sababu nilikuwa nishasema hapa sifanyiwi operation. Hapa sifanyiwi na hamna kitu chochote kitatokea.
Sawa.
Basi baada ilifika tu saa 12 bado kuna giza, kakaangu akawa amefika. Nilishukuru Mungu nikasema afadhali, kwa sababu kwanza mtu ambaye alikuwa ameniambia kakaangu yuko kama baba, akaniambia tu kauli moja kwamba wasikupeleke bila mimi kufika. Nikaambia haya sawa. Kwa hiyo nilivyomuona tu nikajua tayari mambo yameshakuwa vizuri. Akafika basi madaktari akaja, akaenda akaongea na madaktari. Baada ya muda akawa ametoka. Sasa ikawa imeshapambazuka, imefika mida ya saa 1, daktari yule mwanamke akaja akaniambia, kwa hiyo unataka jicho lako lioze? Eti ona, kwa hiyo babako anataka kupeleke wapi? Nasikia kakako amesema anaenda babako anakupeleka kwa madaktari wa tiba mbadala. Nikasema Akasema kwa babako, yani hautofika huko, jicho hilo litaoza. Unaona machozi yanavyotoka? Sababu tayari machozi yalikuwa yameshaanza kutoka na anatoka pamoja na kama vile usausa fulani hivi. Kwa hiyo nika kabisa naamini hapa nimeisha. Kwa hiyo ananiambia jicho lishaoza hilo na hautofika popote. Sasa mwambie babako akutoe hapa kwa madaktari, na ukirudi tena Bugando amekushinda huko, hatukusaidia, tutakuzila.
Huyo daktari anakwambia.
Tutakuzila, tutakusaidia. Unaona jicho lako limefika kabisa, limefika mwisho, hatuna cha kukusaidia kingine. Mpaka sasa hivi nataka uondoke. Mimi kwa vile nilikuwa naumwa na nilikuwa bado mdogo, alivyoniambia maneno, dadangu akawa ameniambia nyamaza. Kwa hiyo mimi nikawa nimenyamaza. Kwanza tangia nilipokuwa ninaumwa nilikuwa na hasira sana, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sijazoea. Kwa hiyo nilikuwa nahisi yani sijui ni nini. Kwa hiyo nilikuwa na hasira sana. Kupata kumjibu ule daktari pale ilikuwa ni virahisi sana. Yaani nilikuwa naweza kumjibu vyovyote tu. Pale dadangu akaniambia kwamba nyamaza, vumilie tu, muache aongee. Akawa ameongea, akamaliza akasema tutaona babako atakufikisha wapi. Utarudi tu hapo Bugando na tutakuwa tunakusaidia lolote. Basi akawa ameondoka. Kakaangu akazunguka. Akazunguka mpaka mida ya saa 4. Wanamzungusha, anambia nenda kwa mkuu wa hospitali sijui anisimamia Bugando.
Baada ya kupata taarifa za kwamba nataka kuondoka.
Basi yani kama vile kuna yani kama vile sijui ni shetani, yani anataka ananishikilia, yani pale pale nikaa nimekaa mpaka muda imefika mida ya saa 5, kakaangu akarudi, kakaangu ameshakasirika. Mbona ananizungusha tu ananizungusha, akarudi akaweka begi. Alikuwa anatembea na begi.
Sawa.
Akaja akaliweka. Akasema sasa mimi naenda hii ya mwisho. Nikishindwa tutaondoka humu bila kusaini chochote. Akawa ameondoka. Kufika kule kwa ule akaambiwa kwamba hela ya kitanda sijui shilingi ngapi, yani mpaka aliwekewa hela mpaka ikafika 150,000. Kwa hiyo tunatakiwa mpaka pale kutoka Bugando tu tumeshatoa 150,000. Ukiona hamna kitu nimefanya, hamna kitu nimefanya mimi. Mpaka nimefika hapo Bugando nimeshanunua dawa. Kwa hiyo zile dawa za huku nilivyopewa kwenye Nilizoenda nazo na nilipigwa nikapewa dawa zingine.
ndizo nilizoenda nazo.
Kwa hiyo ni jumla nilikuwa na dawa kopo 8 za dawa.
Kwa hiyo ulipofika pale Bugando uliongezewa dawa.
Nikaa kuona jumla na kopo 8, vichupa 8 vya dawa. Na vinawekwa vingine, vinawekwa vingine nikiweka tu vinaniwasha, vingine nikiweka ndio yani nahisi maumivu tena, yani nikawa nahisi ugumu, nikawa napata shida, lakini nikawa nimeona ni sawa. Baada ya muda kakaangu akawa amekuja akaniambia tuondoke. Nikamwangalia kakaangu ana hasira sana, akaniambia tuondoke. Basi tukawa tumeondoka, tumetoka paka pale nje. Kaka akawa amesema kwamba muende nyumbani, nitapita huku kumchukulia Mariamu dawa za maumivu afu nyinyi mtangulie, kwa sababu usiku mzima nilikuwa sijalala. Kwa sana mpaka hapo nilipokuwa nilikuwa nahisi maumivu sana. Kwa hiyo nilikuwa na dada yangu na yani nilikuwa tu namlalia hapo tushakofishana, lakini bado ninarudi. Namlalia, yani nasikia maumivu na nazunguka nazunguka jicho. Yani maumivu nilikuwa nasikia. Kaka akaniambia basi mtangulie, tukawa tumeondoka. Sisi tukapanda aisi, kaka yeye akawa na gari private akapanda akaondoka. Basi tukatangulia nyumbani. Kufika nyumbani tukakuta nyumbani wameshakuja wana maombi wengi sana, wana maombi ya kanisani wako wengi, wanawake wengi wapo pale.
nyumbani
Kwa mkubwa wangu nakumbuka, kwa mama wengine kanisani, rafiki zake mama kwa wamekuja. Nilipomwacha mama alikuwa kidogo mnene mnene, lakini nilipokuwa nimerudi nikaona kabisa hapa kuna kukonda, hapa kuna kukonda sana. Dada yangu mwenyewe tumekaa tu kule siku moja tena usiku mmoja, lakini amekonda. Hata nikimwangalia sana amekonda sana dada yangu. Basi baada ya muda Nikawa nimeambiwa niende kwa sababu pale Bugando walikuwa wameniambia jicho lisiguse maji, kwa nikawa nimeenda kuoga, nikatoka kuoga, mama akaniosha kichwani, akamaliza akaenda ndani sasa kuombewa. Nikawa nimeweza kuombewa pale kila kitu, nimaliza, nikawa nimekaa nimetulia. Wakaniambia kwamba tusimulie kilitokea nini, nikawa nimesimulia. Basi baada ya wale watu kuondoka, wakaja shangazi zangu wawili Mmoja shangazi alikuwa ni mtoto wake ni yule ambaye tulimkuta pale nyumbani, nilimkuta kipindi nimetoka shule kabisa.
nyumbani pale.
Mwingine mtoto wake ndio yule kaka yangu ambaye alikuwa amenipeleka kule Bugando.
Sawa sawa.
Basi wakawa wamekuja wawili. Walipokuja baba akawapigia simu akawaambia mmoja kati yenu ajiandae amlete Mariamu huku Chato, atoke Mwanza aje Chato, kwa sababu kuna huyu daktari tiba mbadala anatumia nanili hizi dawa za asili, anaweza akamsaidia akimuona, lakini
Endelea kufuatana nasi kupitia 1WILI TV.
Asante. Yaani kama vile wakawa wanajivuta vuta fulani hivi, kama vile hawahitaji niondoke Mwanza, lakini yani kama vile wakawa hawaamini baba.
Hapo ni baada ya kutoka Bugando.
Ikawa imefika mpaka ilikuwa iko Ijumaa, tulitoka Bugando Ijumaa. Jumamosi.
Sawa sawa.
Jumamosi kiukweli kuanzia asubuhi mpaka jioni, ilikuwa ni jioni sana, saa 1. Ni yani nilishangaa sana, sikuwa nahisi maumivu hiyo Jumamosi nzima, sikuhisi maumivu yoyote yani, na nilisali vizuri, na mtu akiniambia unaendeleaje nasema vizuri. Wakati huo jana yake nilikuwa nimetoka Bugando. Kwa hiyo nilikuwa ninajihisi yani Jumamosi nilikuwa vile nahisi kama vile sijui nimepona, lakini nilipofika tu saa 1 Jumamosi hali ikabadilika, nikawa maumivu yakarudi.
Yani Jumamosi.
Nasali mimi Sabato. Kwa nilivyofika tu pale, yani nilipofika tu nyumbani, hiyo ilikuwa ni jioni baada ya kufunga Sabato. Nikawa nahisi maumivu yale yale, yani yakarudi yale yale.
Kwa mlifika Ijumaa.
Yani tulipotoka Bugando
ilikuwa Ijumaa. Mfika nyumbani mkakuta na maombi. Wakapiga maombi. Baada ya maombi Jumamosi ukajisikia afadhali.
Nikajisikia
ukaenda kusali. Baada ya Sabato jioni unarudi maumivu yakarejea.
Nikasema sasa hapa. Shangazi zangu wamesema kwamba mama akanitafutie aende akanitafutie dawa za maumivu, lakini shangazi yangu mwingine akasema make nilikuwa nahisi maumivu sana, akasema niende nikachome sindano za maumivu Niende kuna hapo Niende dispensary nikachome sindano.
hapo hapo kwa nyumbani. dispensary.
Nikasema hapa nijikaze kama vile nimepotezea.
Lakini katika mzunguko wote, maana hapo naona kuna mizunguko ilikuwepo mingi. Vipi wewe ukuwa na ile kuambia labda kwamba jamani, hebu tufanye kinachoeleweka ili mradi nijisikie vizuri.
Yaani
kwamba labda kuna unajua kuna ile unaweza kuona watu kama vile wanakuchelewesha.
Walikuwa wananichelewesha sana. Na kuna
hayo yote hayakukuasili wewe labda
jicho lilizidi tu kuuma na maumivu yalikuwa vile vile.
Ama wewe ndio ulikuwa msababishi pia wa kutokufanyiwa nanili haraka?
Yaani sikuwa ninapinga wakati mimi mtu ambaye nilikuwa nasubiria ni mtu wa mwisho aseme kwamba atanifanyia nini, alikuwa ni baba.
Alikuwa ni baba.
Kwa hiyo nilikuwa nasubiria tamko tu la baba kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi na hivi. Kwa hiyo ilipofika muda wa ilipofika hiyo saa 1 hiyo Jumamosi, nikawa ninasikia maumivu sana. Babangu akampigia simu akasema nakuja, ilikuwa saa 1. Alikuwa Chato. Basi ilipofika tu saa 5 na ilikuwa saa 5 usiku Nikasikia tu oni pia akasema nataka mtoto wangu niondoke, maana nyie hamko serious.
akafika.
Jicho la kutolewa Bugando bado mmekaa naye mtoto, naambia mlete, bado mnajizungusha. Basi baba akasema Mariam, jiandae.
Sawa.
Jiandae, jiandae tunaondoka. Basi nikawa nimejiandaa, mama akanipangia nguo zangu. Baba akasema ingia kwenye gari, basi tukawa tumeondoka. Mwendo ambao tulitembea ni kufikia kuanzia saa 1 baba alikuwa anaendesha gari mpaka saa 5 kufika Mwanza. Kwa hiyo akanichukua tena pale saa 5 hiyo hiyo tukawa tumerudi Chato hiyo saa 5. Kwa hiyo kufika Chato tulikuwa tumefika Chato Mida ya saa 11 kama sio saa 12, kwa sababu mwendo ambao baba alikuwa anaendesha ilikuwa kikweli anaendesha gari Najua kabisa hapa kweli naendeshwa.
Kasi. Sawa sawa.
Baada ya kufika kule basi, baada ya kufika Chato, baba akawa ameniambia tunywe chai, lakini yani nilikuwa nasikia maumivu sana. Tulikuwa na shangazi yangu mmoja, baba alisema kwamba aende na dada yake mmoja kwa sababu hakuweza kwenda na dada yangu. Basi tukawa tumeondoka mimi na baba na shangazi mpaka kufika pale Chato, akasema tuende kwa huyo ni daktari wa tiba za asili antibu macho. Tukawa tumetembea mpaka tukawa tumefika. Baada ya kufika kule, akaniona tu kwa mbali, akawa anakuja kwa mbali, akasema ndo huyu binti? Akasema eh. Sasa mbona mimi sijawahi kutibu jicho la hivi? Mbona hebu fumbua fumbua jicho. Nikamwambia siwezi kufumbua kwa sababu jicho tayari lilikuwa tayari limeshajifumba.
Imeshafumba.
Eh, anambia fumbua jicho, nikamwambia mimi siwezi. Akaniambia hebu fumbua, nikafanya hivi, linafunguka tu moja. Akasogea akanifumbua. Alivyolifumbua tu kuliona, akasema baba, Mimi siwezi, siwezi, tafuteni tu hospitali muende au mpeleke Mwanza Bugando.
Hamna, siwezi.
Baba akasema ndo tumetoka huko. Basi baba akasema tafuteni hospitali. Baba akasema tunaenda BRT Dar es Salaam.
Nyingine. BRT Dar es Salaam.
Kama ni nafikia ni BRT ya hospitali ya macho. Anasema tunaenda huko, basi tukawa tumemwacha shangazi yangu Tukawa tumemwacha shangazi yangu pale, tukawa tunaenda sehemu ya nne sasa Dar es Salaam.
Hiyo ni sehemu ya tatu sasa. Sehemu ya nne.
Ehe, basi shangazi akawa amebakia kule Chato, baba akamwambia utarudi Mwanza. Haya, tukawa tumeachana na shangazi pale.
Mkaanza safari ya kurudi Mwanza.
Ilikuwa ni mida ya mchana, ilikuwa imeshafika mida ya, sababu tulifika pale asubuhi saa 2, nafikiri ilikuwa saa 4 kama sio saa 5. Baba akasema tunaenda Runzewe ili tupate gari za kutufikisha Singida, pale Singida tutachukua gari nyingine mpaka kutufikisha Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Asante, asante, asante.
Endelea kufuatana nasi kupitia One Were TV. Asante.